News.
Na mikutano ya jopo la upatanishi BBI inaingia awamu ya nne katika kaunti Kitui mwishoni mwa juma hili. Hoja ya kubuni serikali za majimbo ikiibuka na kupata kasi kwenye mikutano hiyo. Hata hivyo, pendekezo hilo ambalo linapigiwa upatu na magavana haswa ambao wanahudumu muhula wao wa mwisho limeibua tofauti, baadhi wakisema kwamba linanuia kutimiza malengo yao binafsi. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Baba.
Kadri mikutano ya jopo la upatanishi BBI inavyoshika kasi, ndivyo hoja ya kubadilisha katiba kupitia kura ya maamuzi inazidi kuchacha. Mojawapo ya mapendekezo ambayo imeibuka ni ile ya kubuni serikali za majimbo au mikoa ambalo linapigwa upatu na magavana.
That there be an establishment of a federal system of government where there will be regional governments while retaining the county government.
Awali chama cha ODM kilikuwa kimependekeza majimbo 14 pamoja na kurejeshwa kwa nafasi ya waziri mkuu, japo hayakujumuishwa kwenye ripoti ya jopo la BBI. Raila Odinga kwenye kongamano la ugatuzi katika kaunti ya Kakamega mwaka 2018 akipiga upatu pendekezo hilo.
My proposal is that we adopt a three-tier system that retains the current counties, create regional or provincial governments.
It cannot be creating another layer. It should be taking the counties to the wards. It cannot be devolution upwards. It will have to be devolution downwards.
Na hali ilivyo sasa, chama cha ODM kwa mara nyingine linasukuma pendekezo hilo ambalo limepata pingamizi hata kwa wanaoeneza injili ya BBI.
Where shall we get extra money to accommodate the regional government? Do we have that capacity in this country?
If we introduce another tier that will be in the middle of the national government and the county governments, then we shall be taking services and resources away from the people.
Kwa undani, mikutano ya BBI imekuwa ikiibua taswira hiyo ya majimbo. Mkutano wa kwanza wa Kisii ukiwakilisha jimbo la Nyanza, la pili la Kakamega likiwakilisha hoja za watu wa Magharibi na Mombasa likiwakilisha hoja za wapwani.
They have structured that way, but it's very unpopular and very unattractive to the common mwananchi. They should be careful about the regional government because they will kill the whole BBI.
Na kwamba magavana wamekuwa waandalizi wa mikutano hiyo, wadadisi wa masuala ya siasa wanahoji kuwa ni njama ya kujitafutia ajira watakapokamilisha mihula yao afisini.
Is a very selfish idea that is meant for about 20 retiring governors. We do not need it.
They even have an opportunity to vie again as members of parliament. So they should not drag us into their personal agenda of forming offices that are going to benefit them.
Ilivyo sasa, magavana 22 wanakamilisha mihula yao afisini na kwa mujibu wa katiba hawana fursa nyingine kuwania wadhifa huo. Pendekezo la kubuni majimbo likionekana kuwachangamsha, wengi wao wakipigia upatu hoja hiyo. Jeff.